Wangu leo sio siku ya hotuba. Mimi nilipokuwa natoka nyumbani kwetu, kuna kauli baba aliniambia mpaka leo naishi nayo. Utakapoenda huko utamkuta babako na wazee huko huko unakokwenda. Mimi naitwa Meja Edward Floyd Gowele, ndio mkuu wa wilaya ya Tarime. Lakini kabla hapa nilikuwa na hudumu wilaya ya Rufiji huko mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais kampendeza mwezi uliopita akatubadilisha na mimi kunielekeza nije nihudumie katika wilaya ya Tarime. Wazee, naomba mnipokee. Na mpaka sasa sijafanya mkutano wowote ambao nimeuandaa mimi. Singeweza kufanya mkutano wowote kabla sijakaa na wazee wangu. Huku nikiamini wazee ndio mnaotupa baraka sisi. Sisi hatuwezi kuongoza bila ninyi wazee. Ninyi wazee mnajua mengi kuliko sisi. Sisi tunajua kidogo tu na tunajifunza katika kwenye vitabu, lakini ninyi mnajua, mmeyaishi maisha. Hata sisi kule kwetu kuna wazee. Ikitokea jambo lolote wazee wanatuita. Hapa vijana mwendi sawa, hapa mnatakiwa kwenda hivi. Sasa naanzaje kazi kabla sijaona wazee ili mniongoze? Kwa hiyo nikasema ni vyema nikae na wazee wangu kwanza, alafu ndio wanipe baraka ya kufanya kazi Tarime. Au uongo wazee wangu? Na sisi mnaotuona tunaweza tukajiita vijana, lakini wazee watarajiwa, au uongo? Kila mmoja atapitia kwenye uzee. Kwa hiyo kwa busara zenu wazee wangu toka koo 12, wazee mashuhuri mpo hapa, wawakilishi kutoka Tarime DC, Tarime TC, na viongozi wale wa wazee wote ndani ya wilaya hii ya Tarime. Niwashukuru sana sana kwa kuitikia wito. Mngeweza kutokuja, au uongo? Anatuita si wazee huko tena baadaye kutufuata sisi, atufuate yeye, lakini mmeitikia, mmekuja. Mimi nawashukuru sana. Hilo pekee linanipa faraja, linanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ninyi ndio baba zangu nikiwa Tarime, ninyi ndio walezi wangu, ninyi ndio washauri wangu, na msisite kuniita wakati wote kwenye zile koo zote 12. Hata kama mna kao cha koo, niiteni, mimi ni sehemu ya koo wenu. Tukila kichuli tule pamoja, si ndio? Na mimi nile kichuli tule pamoja na ugali ule mwekundu tunakata pamoja. Nikitoka na rudi zangu. Lakini kikubwa ambacho nakitaka kwenye wilaya yetu ni amani na utulivu. Na amani na utulivu mmeishika ninyi wazee. Najua hapo wengine mmekuwa watumishi, mmeitumikia nchi hii vizuri kabisa kwa uzalendo mkubwa mpaka mmefika sehemu mmestaafu. Najua kuna wengine mlikuwa mnatulea tangu tumekuwa wadogo mpaka leo tumekuja kuwa wakuu wa wilaya, wamekuja kuwa wakuu wa idara, amekuja kuwa OCD, amekuja kuwa nani, ni kwa sababu ya malezi yenu mazuri. Bado tuna haja na tuna hamu muendelee kuilea jamii ya Tarime.